There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Piga yeye, tandika yeye. Huyo si mtu wa kuonewa huruma. You know, sometimes mimi I wonder, I do what? I wonder. Imagine wale watu wenye wanakaa roho nyepesi nyepesi kama ya Senior Dave, including officer Jared. Yaani usapata mwanamke mpaka umeona message kile chenye amekupangia kukufanyia, and then we wacha tu niache. Yaani unampangusa pangusa hivi tu, unampangusa eti wewe wewe wewe, unajua nitakupiga, I will grow mad, I will grow mad. Why? Just grow mad. Mtu kama huyo unafaa kuchukua hii sirabu vizuri, unapangusa mkono hivi, awezi akajua unataka kufanya nini, awezi akajua. Unapompiga sirabu, unampiga mpaka anasikia kama ni grasi zinaanguka kutoka kwa kabati. Maana watu wengine, kuna pepo zingine si za kuambiwa ondoka. Kuna pepo zingine si za kukemewa tu sikiambiwa ondoka, ondoka, shetani ashindwe. Hapana, ni pepo ya kupigwa, inatandikwa mpaka irudi mahali ilitoka. Hata Yesu Kristo mwenyewe alipoingia kanisani akakuta watu wameleta vitu za kuuza sokoni, wanauza kanisani. Hakuwapembeleza eti toka nje, hii ni kanisa, hii ni nyumba ya Baba. Hakuna kitu kama hiyo. Pepa mamesa, rusha kwenda huko, piga wengine mangumi, njiwa zenye zilikuwa hapo fungulia zikaenda, pesa mwaga kila kitu. Ndio mtu anaona kweli you are serious about what you are doing. Anyway, that one being said and done, first of all, kabla sijaanza hii video, wacha nimwambie Officer Jared, pole. Officer Jared, pole. Pole tena sana. Mapenzi ni kitu kigumu na mapenzi yanauma. Love is so good and it can also be very painful. Manake it's just the other day, juzi tu umepea mwanamke zawadi ya birthday. Unajua sometimes mimi huwa nachanganyikiwa na watu wengine. Kuna watu huku nje wanatafuta mtu wa kuwapenda. Watu chameni, mtu ako hivyo anasema chameni, si hata ningepata mtu kama huyu anipende, mtu mwenye ako na mapenzi, mtu mwenye anakuongelesha vizuri, mtu mwenye anaelewa na ana understand what is love. Watu wako njaa wanatamani wapate mtu kama huyo. Halafu mtu mwingine akishampata yeye haoni thamani ya kile kitu ambacho ako nacho mkononi, anaanza tu kupayuka bayuka tu. Hawa ndio wale watu wenye wanakujanga kuregret baadaye, because hata wasungu wanasema you never know the importance of the well until it goes dry. Yani huwezi kamwe ukajua umuhimu wa kisima mpaka kitakapokauka maji, ndio utajua ai, kumbe kisima ilikuwa na muhimu wake. By the way, huwa nikikumbuka hiyo methali ya wasungu hiyo proverb, nakumbuka kuna mtu fulani huko karibu na kwetu. Yeye alikuwa yani amongst the wale watu ambao walikuwa wanaonekana wako na mali ni yeye. Wengine tulikuwa tu hivyo hivyo kimaskini maskini. Mali haikuwa imefika. Yeye alikuwa amejenga nyumba ya mawe vizuri, halafu nje ametengeneza tank kubwa. Watoto wake wako tu tuko ushago, lakini wanazungumza Kiswahili. Sisi tunasema ni kama wale wanaishi town. Wapi? Sisi wengine ni ushago, tunanuka ushago. Wacha nikuambie, siku moja Januari, mvua ikachelewa kunyesha, kiangazi ikawaka, ile tanki walikuwa nayo wamestore maji, maji ikaisha.
Niliona for the first time wakienda mtoni, waliema kama maumbwa, maulimi nje hivi. Na ni maji tu ameenda kuchukua mtoni. Sisi tumezoea kila siku, kila siku mtoni tu. Tunaona kawaida, yeye anaona kitu ngumu. This is how this lady atakuja kujipata off guard. Wakati mambo imemgeukia, ndiye atakuja atatamani kutafuta yule mtu mwenye alikuwa anampenda, kutafuta yule mtu ambaye alikuwa na sound so romantic, hapati hakuna. Hata akipata mwenye atapata, anapata ni mang'aa, mang'aa kubwa zaidi yake yeye. Ndiye atatamani Officer Jared, atamtamani sana. Maana the way you see, ukiona hiyo mambo from the beginning, Officer Jared alikuwa mtu mwenye amejitolea in that love, na alikuwa ameamua kabisa, mimi nishapata. Lakini kwa sababu alikuwa ashaumwa na nyoka mara ya kwanza, ndiye akajua hapa nako tutaenda pole pole, first of all sitaki tuharakishe. Ndiye akapigia Senior Dave dili mara moja, pa weka yeye box, njoo leta simu. Dada hataki kuleta simu. Dada ameanza kuchanganyikiwa, hii ni kama hii kitu mlipanga, ni kama hii kitu sijui nini, kwa sababu ameshajua mambo imetibuka. Yeye na mchungaji Hovyo wameshajulikana, mambo yake na Illuminati imeshajulikana. Sasa akaanza kutensi, yuko sasa hivi, nipe maiki yangu, ndio nikajua kwiza, kumbe amevaa pantia wenyewe, boxer. Hey, haki warai Mungu wetu, si utuokoe jameni. Na wacha niulize, by the way, let me ask a simple question. Ni kwa nini mapastors wamegeuka kukaa wanyama njia kama hii? Do you remember that pastor mwenye alikuwa huko mahali nilikuwa naishi? Mackenzie. Mackenzie, he killed a lot of people na mambo kama haya, mambo ya kizenzi, mambo ya kijinga, watu wakafa tu, na watu wakiambiwa wanakuwa brainwashed, wanabebewa akili so they can do anything ambacho wanaambiwa. Starve to death ndio muone Yesu. Hey, pastor amesema tungu tusikule mpaka tufe, utakufa. Imagine people believe on these some pastors ambao hawaeleweki kabisa. Niliona tena mwingine alikuwa anakaa Nigeria, by the way, yule mwenye alikuwa anaenda anatoa wanawake, kanisa yake ni ya wanawake tupu, anawatoa panti. Hey, haki hizi vitu zinafanywa hii dunia hii. Imagine anakutoa panti, anakuwekea kwa kichwa, anachukua kichembe anakunyoa. So, ama nyinyi hamkuona? Alafu eti hiyo ni kanisa. Tena mko kanisa kabisa, mko kanisani. Hai, Simon some pastors. Na sasa nilikuwa najaribu kufikiria huyu mwenye wanaenda kukutana na yeye eti ni pastor, eti ni kanisani. Kumbe already 2 months, only 2 months. Mwanamume mwanamke ni expert of cheating. 2 months only. Ameshaanza kucheat kiasi hii. Mara ni kwa mahoteli, mara ni wapi, mara sijui nini. Hey! Watu wengine wamekufa wakaoza, lakini wanapotembea hivi unaweza ukaona kama wako sawa. Miguu imesimama hivi, unaweza ukadhani kama ni ostrich imesimama huko Nakuru, lakini Naivasha ostrich hivi, hiyo ni miguu te, te, te. Hakikanyaga hata kiskati kiko tu hivi huko juu kinakaa kama kina waya waya tu. Unaweza ukaangalia unashangaa, sasa hii nayo ni gani? Hii nayo ni ya kwenda kanisani? Kumbe ni maraya ya kupindukia. Hata hivyo, by the way, Senior Dave, thank you. Thank you. Umemuokoa tena umemsaidia sana. Our one and only Officer Dennis. Officer Dennis, bure kabisa. Officer Jared. Umemuokoa. Yaani umemtoa kutoka kwa shimo ya taka ambayo alikuwa tumbukie na apotelee huko.
But you have saved her. You have saved him. Imagine. But anyway, Officer Jared, you need to see me nikugawie nyota. Ni kama nyota pia ya kupata mwanamke mwenye anakupenda, hiyo nyota huna. Hii ni mara ya pili. Hiyo nyota ni kama iliungua. But anyway, my good people, let's pray for Officer Jared because he is our officer. Tunampenda na tunathamini ile kazi ambayo anaipenda. Tuendelee kumwombea. I know all will be okay. Mungu awabariki. Tukutane on the next video. And my friend, kama uko hapo, you are my friend watching this video, ucha like, ucha subscribe, uchaandika comment, I don't know. Anyway, Mungu akubariki.